Msimu uliopita mlivyotambulisha jezi mkatengeneza utaratibu wa kudhibiti jezi feki ili zisiwe zinapatikana mtaani. Pengine kwa msimu huu mmejipangaje kuhakikisha mnakwenda kudhibiti jezi feki na GSM muuze jezi na mashabiki wa Young Africans wafaidike na jezi zao, lakini pia na timu ifaidike kutokana na gharama ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye jezi?
Na niseme kitu kimoja, vita ya kupigania piracy ambao wamekuwa wakileta mali feki ni vita kubwa sana, na vita hii haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Imekuwa ikifanywa na klabu yetu ya Young Africans, sisi kama wadhamini na producer wa kits kama GSM, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vya serikali, kwa mfano bandari, airport authorities na maeneo mengine ya ulinzi na usalama kupitia askari. Kwa hivyo vita ni kubwa, lakini naweza kusema tumepunguza kwa kiwango kubwa sana upatikanaji wa hizi jezi feki, lakini pia naweza kusema hii inasababishwa zaidi na mashabiki wa Young Africans kuamua kununua bidhaa ambazo ni halali. Kwa hivyo sisi mashabiki tukiweza kuentertain manunuzi ya jezi ambazo tunajua kabisa hayanufaishi club, sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kupromote hizi feki. Lakini sisi kama mashabiki tukiwa watu wa kwanza kusema kwamba hapana, tutanunua feki, tutanunua kitu original, hiyo itafanya vita hii iwe nyepesi sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tununue jezi ambazo ni halali na jezi ambazo ni original. Tukiweza kununua, maana yake moja, tutakuwa tunawapa nafasi klabu yetu Young Africans kunufaika kwenye mauzo hayo, lakini la pili, kwa promote wadhamini ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuzijenga timu zetu, lakini tatu, pia kuvunja mianya ya watu ambao wanajinufaisha wao binafsi kupitia brand ya klabu ya Young Africans.
Okay, wakati mnaelekea katika wiki ya Mwananchi, matukio mengi yameshafanyika na leo mmezindua jezi. Lakini ukitazama kwenye mtandao wa kijamii ama ukikutana na kiongozi yote wa Young Africans anakuambia kwamba Jumapili kutakuwa kuna surprise kubwa ambayo wana Young Africans wategemee kuikuta. Pengine ni kitu gani kipi ambacho watu wengi itawafanya wafike uwanjani, lakini pia wataamini kwamba kuna jambo ambalo Young Africans kweli kwa msimu huu hii kweli ni surprise?
Mimi kwangu sipendi kuishi kwenye surprise, nataka tuishi kwenye uhalisia. Yale ambayo yamefanywa na viongozi na wadhamini ni mambo makubwa sana. La kwanza, kujenga kikosi. Utaona wachezaji ambao tumewasajili na jitihada zilizofanyika kwa ajili ya kuwapata wachezaji hao ni jitihada kubwa sana. Kwa hivyo kwangu mimi hilo ni jambo la kwanza la wanayanga kwenda kulifurahia, na wachezaji hao watakuwa nao kwa msimu wote huu panapo majaliwa, na wengine wamesaini kandarasi za miaka miwili. Kwa hivyo hakuna, mimi sitaki tuende kwenye surprise, nataka tuende kwanza kwenye uhalisia wa vitu ambavyo tutavikuta. Lakini la pili ni technical bench ambayo pia ipo kwa ajili ya kuihudumia timu yetu. Tutakwenda kuintroduce siku hiyo. Jambo la tatu, kutakuwa kuna burudani ambazo burudani hizo ni kubwa kwa ajili ya wanayanga. Kwa hivyo yako mambo makubwa ambayo yameandaliwa, tusitengeneze attention kwenye surprise, kitu ambacho kwangu mimi sitaki tuishi kwenye uhalisia ambao hauexist. Twende kwenye uhalisia, kwenye maisha ambayo tunaishi. Utambulisho wa wachezaji ambao klabu imewasajili ni kitu kikubwa mno kuliko surprise yote. Maandalizi yaliyofanyika kwa ajili ya sherehe hiyo ni makubwa mno kuliko surprise yote. Ikitokea surprise itakuwa ni element ndogo sana, lakini huwezi kuifanya hiyo ndio element iwavutia watu waje uwanjani. Yalofanyika ni makubwa, kutoka kuna musician kutoka nje atakuja na ni mkubwa sana, lakini kizuri ni kwamba tumewaconsider washabiki wetu. Bei ambazo tumeziweka za viingilio kwa package hiyo yote ya burudani ni sawasawa na kuweka mfuko mmoja wa kilo 1 ya sukari kwenye bahari. Mchango wao tumeuweka uwe very reasonable, naweza kusema ni reasonable, ili tuweze kuwafanya watu waje kwa wingi kuja kushuhudia burudani hiyo. Na ni siku ya kufurahia, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kuona kikosi chao, ni mashabiki ya nafasi yao kutazama timu yao, lakini pia ni nafasi nyingine ya kusherehekea kwa pamoja na wale wanamuziki na wasanii ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kuipromote club yetu. Kwa hiyo nichukue wito huu kuwaalika watu wote waje tufurahie, wasije kwa ajili ya surprise, waje kwa ajili ya kusherehekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Bidhaa hizi ni mabadiliko makubwa ya kuongezea mapato klabu yetu, lakini pia kuleta nafasi kwa wanachama na mashabiki kupata nafasi kubwa ya kuchagua kitu gani wanachokitaka katika mavazi. Imeonekana miaka miwili iliyopita demand ya jezi ilikuwa kubwa, lakini baada ya kumaliza kuvaa jezi katika kipindi cha mechi 38 unajikuta katikati ya hicho kipindi mtu amevaa jezi mara nyingi anakosa option ya kuvaa. Kwa msimu huu tunaleta pia options nyingine, watu watakuwa na uwezo wa kuvaa t-shirt za kawaida, polo, round, V-neck, lakini pia kutakuwa kuna mavazi mengine na products nyingine kama kofia, bracelets, key holders, vikombe, kanga, Na bidhaa nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinanasibisha rangi za klabu yetu, lakini na nembo kwa ajili ya wanachama na mashabiki wa klabu hii. Kwa hivyo product hizi zitakuja, tunaanza awamu kwa awamu kama tulivyotambulisha leo mavazi ya timu yetu. Baadaye tutakwenda kutambulisha mavazi mengine ambayo wanachama na mashabiki pia watapata nafasi ya kununua.